Awamu yetu ya nne na ya mwisho, Dau la Iqra, mada ya siku, bado ukiwa nami mtu mzima Omar Aboud.
Simba Jike Baharia, Ramla Abdi Ahmed, karibu sana kwenye awamu ya mwisho mpenzi msikilizaji. Shukran sana kwa kuendelea kuitegea idhaa yako 95.0 Iqra FM, kipindi kikiwa Dau la Iqra,
Jumatano leo.
Jumatano ya leo. Narudisha siku nyuma kwa sababu hatutaki Ramadhani ikwishe.
Wazirudisha nyuma.
Alhamdulillah.
Bwana, bado tutataka tuwe nayo nayo, au sio? Haya, na moja kwa moja tunaingia katika mada yetu ya siku. Na mada yetu ya leo tunaangalia muungano ama makubaliano yale ya kushirikiana kikazi kati ya Rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga. Kwanza nataka nielezee tofauti kati ya makubaliano ya Raila Odinga ya hapo awali na makubaliano yake hivi sasa. Hivi sasa ni ya kipekee, yamekuwa ni ya kipekee maalum. Amehusisha viongozi wenzake wa ODM na wananchi pia wamehusishwa, kwa sababu alisafiri akazunguka katika nje kaunti kadhaa kwenda kushauriana na viongozi wa ODM pamoja na wananchi, na akapata baraka, akaambiwa nenda na tumekukubalia wenyewe, na wenyewe wanamuita baba, nenda ukaungane na Ruto, na wakaja wakaungana. Tofauti na zile za awali, ilikuwa makubaliano ni yeye, hata wale wandani wa karibu wanakuambia sisi hatukujua, tulishtukizia tu, tunaambiwa mambo ndio hivyo na ikawa ndio hivyo. Hii ya safari hii imekuwa ni ya tofauti yake ya kwanza. Tofauti ya pili, makubaliano yaliyopita kulitiwa saini yani kimbari mbari, ndani ndani, yani hakutakani kujulikana, ndani tu watu waingia, haya twendeni kazi, kuna moto tuchomeke, kuna AC tule raha duniani sote. Lakini safari hii hajatia kichwa wala mguu, nafikiri ametia kidole tu safari hii, asema kwanza nataka kabla hatujaanza makubaliano ama ushirikiano, kuna makubaliano yatekeleze kwanza, ndio makubaliano yaanze kufanya nini? Kufanya kazi kwanza. Pili, amemwambia hakuna makubaliano ya kufanya kazi kwa pamoja ya moja kwa moja. Kwanza tufanye kazi, tushirikiane, 2027 tutatathmini. Kwa hivyo hakuna tena yale masala kwamba sasa ndio imeenda moja kwa moja. Lakini juu ya yote hayo, hapo jana Raila Odinga alianza kutoa matamshi ambayo yameanza kutia watu shauku na tumbo joto kuhusiana na ushirikiano huu. Na matamshi haya yamefuatia tukio lile la Kisii katika uwanja ule wa kule Bagusi, ambapo alitimuliwa na waliomtimua wakamwambia hatutaki kuhutubiwa, kwa nini wewe umekataa kumuunga mkono mtu wetu ambaye ni Fred Matiang'i, mpaka leo umenyamaza kimya, kwa hiyo na sisi hatuna haja na wewe. Lakini hapo jana alipokuwa katika kaunti ya Kiambu akaanza kutoa zile stylo zake zile, anazungumza kimafumbo akielezea kwamba sijamsaliti mtu, anasema ni desturi ya chama cha ODM. Akasema pia nimemwambia rais kwamba SHA si mzuri, nimtaka irekebishwe. Akazungumza pia masala ya kurekebishwa kwa mambo kadhaa katika serikali. Lakini zuri zaidi na lililonivutia hapa Raila katika kauli hizi za Raila ni pale aliposema kwamba makosa yanapokuwa kuna makosa katika serikali ama utawala, huwezi kurekebisha kubwa kwa kubweka huku nje, lazima uingie ndio murekebishane kule kule ndani kule murekebishane. Hapa ndio mimi pamenimaliza kabisa.
Unajua Omar Aboud, if there is something very difficult in life is when you're trying to justify a lie.
Ehe.
Hatusemi ni uongo yale ambayo Bwana Raila Odinga alizungumzia jana, lakini kama ni kurekebisha serikali, kazi ya wale ambao wanafaa kurekebisha serikali sana sana ni wapinzani.
Ndio. Ndio.
Walikuwa wanarekebisha na kuiweka serikali ngangari zaidi wakati ambapo walikuwa pale nje,
Ndio.
because ilikuwa inapatia wananchi motisha na pia vile vile ilikuwa inawapatia ile confidence ya kuwa kuna Mtu ambaye every time serikali itajaribu kutumia njia za mkato ama njia tofauti ambazo hazitaweza kumnufaisha mwananchi, bila shaka kuna huyu mpinzani ambaye atajitokeza haraka upesi kuonyesha wananchi ya kuwa we are still looking.
Ndio.
Bali na sisi wanahabari kukuwa watchdogs, the other watchdog in society is actually hao hao wapinzani.
Wapinzani.
Umeelewa?
Na.
So yeye kutamka mambo kama hayo, it's because he's trying to justify himself with the actions they actually took.
Ndio.
Hii MOU ambayo wameweza kuingia ndani yake ama kutia saini, bila shaka he has felt the heat.
Kuingia kutia saini. Aha.
Amehisi ile joto kutoka kwa wananchi, amesikia ile kilio kutoka kwa wananchi.
Joto lile.
That's the reason why alionelea ajitokeze awaelezee wananchi ya kuwa si mimi nilimtafuta, ni yeye amenitafuta kwa sababu hakukuwa na amani pale serikalini.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hivyo msidhani ni mimi nimemtafuta. Na akazungumzia tena swala la SHA pamoja na jinsi ambavyo maisha iko magumu kwa sababu ya kupitiliza, yani ile kiwango ya kutozwa ushuru wananchi.
Tafuta Ndio.
Umeelewa? Lakini mimi kulingana na wananchi wengi hivi sasa wanahisi ya kuwa kazi kama hiyo ingefanyika wakati ambapo uko pale nje.
Aha.
Haikuwa lazima. Kama saa hizi tayari unajiondoa pale, unasema ya kuwa mimi hata na juzi tu 2-3 days ago mlikuwa pale mkifanya celebrations, mkitia sahihi, mkisema ya kuwa mmejumuika, na unaona kiwango cha yani kuna diversion ambayo inafanyika hivi sasa. Yani Wakenya wanapitia mengi, lakini ODM ikishirikiana na UDA imeonelea ya kuwa jambo la busara, jambo ambalo litamnufaisha mwananchi Mkenya hivi sasa ni sisi kujaribu ku convince Wakenya ya kuwa muungano huu utaweza kuwa faidi. That's the reason wameanza na Nairobi County. Wanaonekana wakitembea sana.
Hata Mombasa pia inaendelea. Waziri Joho anaendeleza shughuli hizo Mombasa. Na katika jambo jingine ambalo linatathmini matamshi ya Raila ni lile tukio la ziara ya rais ya kaunti ya Nairobi ambapo viongozi wa ODM hawako na yeye, hawafuati, hakuna Sifuna, hakuna Babu Owino, hakuna Tim Wanyonyi, wote hawapatikani, yani hawako kwenye picture kabisa. Kwa hivyo hili pia
Limemtia wasiwasi.
ikabidi ndio atoe matamshi haya. Lakini msikilizaji, yote 9 10 tunaangalia au tunatathmini na kujadili suala hili la muungano huu na matamshi ambayo hivi sasa kinara wa ODM Raila Odinga ambayo ameyatoa. Matamshi haya yamefuatia kwanza tukio la yeye kufurushwa kule Kisii na wakaazi ambao walikuwa na ghadhabu, wakasema hawataki kuhutubiwa na yeye, jambo ambalo lilimlazimu atoweke katika ule uwanja katika kaunti ile ya Kisii. Tukio la pili ni hili ambalo ziara ya rais katika kaunti ya Nairobi ambayo ni ya siku 5, jana ilikuwa siku yake, leo itakuwa siku ya 3 leo. Viongozi wa ODM ambao ni wanachama wake au wafuasi wake hawaonekani kwenye show. Kwa hivyo imebidi atoe matamshi hayo na aweze kujieleza, kuanza kujieleza na kuweka mambo bayana. Je, msikilizaji, makubaliano haya au muungano huu mpya wa Ruto na Raila utakuwa wenye kudumu? Na uwepo utadumu, unahisi utadumu kwa muda gani? Kwa sababu pia aligusia akasema katika makubaliano yetu ya kufanya kazi ni kwamba mkam 2027 tutaweza kufanya tathmini ya kazi tulizozifanya, ndio itaamua tathmini ile, je, twaendelea ama hatuendelei. Kwa hivyo makubaliano ni ya kazi na sio ya kisiasa kama alivyosema mpaka 2027. Msikilizaji, unahisi muungano huu mpya wa Ruto na Raila utakuwa ni wenye kudumu? Na iwepo unahisi utadumu, utadumu kwa muda gani haswa? 0727444454.
Au 0738648881. Pia unaweza kutufuatilia kwenye mtandao wa YouTube 95.0 IQRA FM.
Iqra FM, hello.
Alo IQRA FM.
Naam.
Huyu ndugu Baite hapa.
Karibu sana ndugu Baite.
Hii ni ndoa ya machozi.
Aha.
Ni ndoa ya machozi.
Ehe, Baite ushalianza.
Ni ndoa ya machozi. Unajua kuna utu na mtu.
Aha.
Na utu ni kwamba tumetoka Afrika, kabla tumpee nafasi ya kupumzika na kuacha na kuona yuko wapi mwenyewe, tunaanza kumsukumia mambo mengine.
Ndio.
Yaani hata hatuna huruma na miaka na mikaka.
Mhm.
Najua hatuna wakati wewe mwenyewe akuya reconcile na mwenyewe apatane na yeye mwenyewe.
Mhm. Mhm.
The baba ni baba for baba as baba when baba is baba.
Ndio. Mhm.
Tumemwacha mara nyingi, tumeacha yeye ahangaike, na kumekuwa na hitilafu nyingi sana na kilio kingi.
Ndio. Mhm.
Sasa anaenda na lala na amka
Mhm.
na anakuja anapata kufanya, amepigwa difurao, anakuta kwani naenda aje, nimeamka aje, nimelala aje, nimeenda Afrika. Hata kabla mwenyewe nikuye niandike chini yale mambo yamenipata, kilio nilie kidogo, nisikitike, nione namna gani, bado nasukuma kwingine.
Mhm. Mhm.
Mwenyewe hata akienda anakuta kumbe kuna watu ambao ndio unasikia mara nyingi anawasimama, anaongea, anasema makubaliano, anasema 10 points, anasema vitu vingine zingine si yeye ameandika. Kuna watu anamtumia kama tambara mbovu,
Mhm.
anatumika vibaya kama karaosi.
Mhm.
Kwa kusema kweli, watu wanaweza kutumia vibaya ili wote wajisifu na kuona kuna vitu vinafaidika, lakini wale umetaja kina Babu Owino, kina Sifuna na wengine wale ambao hawakuweza kuenda kwa msafara, kuna kitu wanaona ambacho kinaenda chegemnege.
Mhm.
Kwa hivyo mimi ndio nasema baba kidogo tumuombee, tumutakie neema kubwa na ndogo, hata wakati huu mfungo uwe tumtakie neema kubwa ili aweze kuja kuona kuna imani alianzia, kama anataka kumalizia hivyo ye mwenyewe aamue, kwa sababu unaweza kuenda mahali ukuje wewe mwenyewe ujisahau, na si kupenda, ni kule kusukumwa.
Aha. Mhm.
Lakini mimi kwangu ningependa kumwambia watu tuwe wa kweli, tuwe wa kweli, na tukitaka historia idumu, historia si tu ya siasa, hata ya utu na mtu na nchi na uzalendo na ukereketwa, ili kila mmoja anaposimama awe kuna vizazi vitaweza kukumbuka jina hii, ikitajwa inakumbuka kweli kuna jambo ilianzia nikakamalizia ikakuya tamati vizuri.
Ndio. Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Shukrani.
Asante sana ndugu Mbaite. Ndugu Mbaite kuna nukta hapa nzito sana ambayo ameitoa na naona ipo haja kuikokoteza. Anasema angelikuwa amepewa muda wa mapumziko muda zaidi, manake immediately kutoka AUC alipumzika tu wiki moja ile ambayo na hii ni ile ya daktari, manake kuna wakati daktari huyo yuaja haswa kumchukua akampeleka Dubai kule.
AUC.
Sasa angepewa muda akakaa akafikiria kwanza miezi kadhaa. IQRA FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtu mzima mwema Omar Aboud
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mhubiri Ramadhani Mbwana,
pamoja na dada yetu Simba Jike Baharia Ramla Abdi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
karibu.
Kwanza Ramadhani Mubarak kwenyu na kwa Waislamu wote.
Sawa, makbul.
Alaina wa alaikum.
Mwenyezi Mungu atujalie katika kumi hili tuweze kupata maghfira.
Amin thumma amin.
Amina ya Rabbi,
Katika kumi la tatu tuwekwe huru na moto mkali wa Jahannam.
amina ya Rabbi.
Amin thumma amin.
Mimi nikichangia, simba na chui wameamua kutawala msitu.
Aha. Mhm.
Je, kina paa, swara na ndegere watakuwa na amani? Bila shaka wataumia.
Mhm.
Muungano huu wa baba na rais wa taifa ni muungano ambao hauna manufaa yote, ni muungano wa kibinafsi.
Aha. Mhm.
Raila amekuwa msaliti, ni mbinafsi, amesahau maadili yake.
Mhm.
Mimi saa zingine nakaa nafikiria, unajua mtu akizeeka, umri ukiwa mkubwa, Omar Aboud, unaanza kupiswa, unasahau sahau.
Ndio. Aha. Ndio.
Sasa saa zingine naona huyu mzee Raila amepiswa, anajisahau.
Mhm. Mhm.
Sasa Wakenya tunatakiwa tuangalie kwa jicho la mbali. Huu ni muungano ambao mwisho wake hauzai matunda, bali kitanuka, kitawaramba wao wenyewe, kwa sababu vijana wametelekezwa, watu wengi wamepitia kila aina ya madhila na shida, na shida zimezunguka za kila aina.
Ndio.
Sasa hapa lazima maamuzi ya kibusara yafanyike.
Mhm.
Kenya ni bora kuliko hawa watu wawili.
Tuangalie mbele na watu wawe na msimamo thabiti.
Ndio.
Naondoka hewani Omar Aboud, nikikwambia kwamba
Naam. Mhm.
mtafutaji, unamjua mtafutaji?
Ndio.
Raila jana amesema litafutwa. Sasa mtafutaji na mtafutwa wote wamekosa mwelekeo.
Aha.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Karibu tena Mhubiri Ramadhani Mbwana. Baada ya msiba ule ambao ulikusibu naamini ukaelekea Kilifi, hadi leo ndo tunakutana tena hewani. Nasema pole sana kwa msiba huo. Allah wajalie subra wewe na ndugu zako wote wakati huu mgumu wa huzuni. Amina. Na marhuma Allah amkundulie kabri yake na amjalie kauli thabit.
Amin. Amin.
Amina rabbil alamin. Na ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Bin Juma.
Amin. Omar Aboud, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali zenu hapo studio?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ramla wetu hapo mashallah, Simba jike.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Political analyst.
Karibu sana Bin Juma.
Shukran. Kwanza Omar Aboud,
Naam.
unajua ukiwa umekopa kitu na imefika wakati wa kulipa,
Mhm. Aha.
lazima ulipe ile deni, sio? Na ikiwa hakuna njia ya kulipa deni, then kuna hatari.
Sana.
Utakuwa unadaiwa kila leo, utakuwa unakumbushwa kila mara.
Ehe. Sana.
Tukikumbuka historia hii nchi, Omar Aboud,
Mhm. Ndio.
ukiangalia vizuri sana historia hii nchi,
Ndio.
ukimwangalia babake Raila ambaye Jaramogi Oginga Odinga alipigana sana kuhusiana na amani ya nchi na utawala wa Afrika
Aha. Mhm. Ndio. Mhm.
na alikuwa ni mtu mmoja ambaye aliandika kitabu pia na akasema kuwa Uhuru not yet,
Not yet uhuru.
Uhuru hujapatikana, not yet uhuru, sio?
Aha. Mhm.
Na ukiangalia historia hii kubwa zaidi, tafakari vizuri Omar Aboud,
Ndio. Ndio. Mhm. Mhm.
alipokuwa mzee Jomo Kenyatta amekwenda Kisumu kufungua ile hospitali ambayo ilikuwa sponsored na Russia,
Aha. Ndio.
kulitokea vigorogosi wengi sana ambao wakisema dume dume dume,
Mhm.
ambao huyu bwana ambaye alikuwa anaonekana ni mbaya na alikuwa amepatiwa nini, watu wamemweka katika njia sio nzuri, alisema mimi nitakwenda katika mkutano.
Mhm.
Alikuwa katika mkutano wa Kenyatta,
Ndio. Ndio.
Na Kenyatta aliudhika sana kusikia kwanza ile nini Jaramogi kuitwa ni dume, na ikiwa yeye yuko pale ndio rais, na ile KPU ambayo ilikuwa imetengezwa ikawa lazima hii KPU ivunjiliwe mbali, na kulikuwa na balaa nyingi sana.
Aha. Mhm. Ndio.
Sijui kama mnakumbuka historia hii.
Mhm. Vizuri sana. Vizuri sana. Vizuri sana.
So, mimi nakuja taratibu tu.
Mhm. Aha.
Na baada ya hii kila kitu, kulitokea watu ambao walikuwa wanatafuta njia ambayo Jaramogi na mzee Kenyatta watakutana
Mhm.
ili waweze kuleta nchi iwe na amani na kuweka njia iliyokuwa sawa katika hii Kenya.
Ndio.
Lakini kwa njia hii na ile kulitokea habari nyingi sana hapa katikati.
Sana.
Kenyatta hakuweza kukutana na mzee Jomo Kenyatta
Mhm.
mpaka Kenyatta akafa na kila kitu, na bado deni likawa limebaki pale pale.
Ndio. Ndio.
Na yote haya tunayaona yalikuja mpaka katika election, labda ilikuwa ni ya 97 nafikiria, ndio tukapata first handshake, sio, baina ya mtoto na mtoto, mtoto wa mzee Odinga na mtoto wa mzee Kenyatta walisalimiana na ilileta amani katika nchi kweli.
Mm. Mhm. Naam. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
Na tuliona pia katika wakati pia wa nani ya Kibaki pia, sio?
Kibaki. Ndio. Ndio.
Na tulipokuja katika election hii ambayo tuko sasa hivi sisi tumepitia katika miaka miwili na kwenda ya tatu, tumeona fujo nyingi sana na tulisikia maneno mengi sana na mitego mingi sana ilikuwa imewekwa.
Aha. Mhm.
Huyu bwana asikutana na nani? Na Odinga.
Na Ruto na Odinga.
Na Ruto pia, Ruto pia alikuwa anakatana sana katika mambo masuala ya handshake.
Handshake. Naam.
Kutoka katika serikali ya Uhuru Kenyatta mpaka serikali yeye mwenyewe amekalia, alikuwa anakatana nayo kabisa.
Mhm.
Lakini aliposoma history ya hii nchi na alipoiangalia vizuri, amekaa akatafakari, na alipofundishwa adabu na majinzi, akaiangalia njia ambayo sio sawasawa, hii nchi inaweza kuungua na inaweza kuharibika.
Aha. Mhm. Ndio.
Kwa hivyo lazima tutafute njia ambayo kumweka huyu bwana chini, tuweze kukaa na yeye, tuweze kuangalia nchi inaweza kuendeshwa namna gani.
Mhm. Ndio.
So, masuala ya party ni masuala makubwa sana na masuala hatari sana, kwa sababu wale watu wanazunguka rais ndio uchoma nchi, sio rais mwenyewe.
Aha. Ndio.
Ushafahamu eh?
Ndio.
Kwa hivyo huyu bwana amepiga picha, ameangalia tarubini, ameona ngoja nimlete huyu bwana karibu,
Mhm.
na wamekuja wamekaa. Kwa nini hii nafasi sisi hatuwezi kuiangalia tukaitafakari vizuri, tukaona kwanza ngoja tuone na tusikize ni njia gani ambayo ni mwafaka kutokamana huyu bwana tumlipe deni yake, ili hali Kenya iwe huru, Kenya iwe sawasawa, eh?
Mhm. Ndio.
Ni nini hilo ambalo atalileta kuitengeza hii nchi na kutengeza economy ya hii nchi, na tuweze kwenda mbele katika njia sawasawa, sisi sote tuweze kuangaliana katika njia, si katika misingi ya kikabila, lakini msingi wa kimaendeleo. Hii ndio kitu ile Kenya inataka, maendeleo na watu wapate makazi, watu waweze kupata pesa, watu waweze kukaa majumbani kwao, wakuwe na katika nini, nafasi iliyo nzuri.
Aha.
Hii ndio history ya hii nchi. History ya hii nchi imetoka mbali sana, na kutokamana na watu kushikana na watu kukaa pamoja, ndiyo inaweza kuongoza nchi siku zote.
Mhm.
Watu wakigombana, wakikaa mbali kwa mbali, inaleta ile friction ndani ya nchi na nchi haiwezi kwenda sawasawa.
Mhm.
Na wale ambao ni wafadhili wa nje wanafurahi kwa sababu wao wanapata kile sisi hatukioni kizuri, wanatoa ndani ya nchi wanakwenda nacho, na hii ndio inatuharibia sisi Omar Aboud.
Mhm. Ndio.
Kwa hivyo mimi ningesema tu kwanza, let's read our history vizuri na tuiangalie history yetu kwa namna gani, na tuangalie nchi yetu tunaweza kuitengeza katika njia ipi.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Watu waliokwenda kupiga kelele katika ile stadium are the same same thing, history repeat itself, walompigia Kenyatta kelele alipokwenda Kisumu, na nchi tuliona vile imekwenda.
Ndio. Mhm.
Je, are we going back to those dark days? Au sisi tunaweza kujirekebisha tukaweka nini, tukaweza kuunga hawa watu wawili mkono, tukasema wacha tunyamaze sasa, tuangalie njia ambayo Mwenyezi Mungu anataka sisi tuelekee na hawa watu, tuone njia ambayo itakuwa ni mwafaka kwetu sisi sote, Omar Aboud.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa hivi tukianza cheche zikianza kuruka huku na huku, ikitoka sasa njia wakati ya election ya 2027, ndugu yangu Omar Aboud, kumbuka hali nchi itakaa pali pabaya, haitakuwa pali pazuri.
Mhm. Ndio. Mhm.
Lakini lazima tuanze kuitengeza sasa hivi, lazima tuanze ile public participation ya kuweza kuleta watu katika njia moja, ya kuweza kueleza watu historia ya nchi yetu iliharibika na ni njia gani tunaweza kuitengeza hii history ya hii nchi, ikiwa tumeisoma katika vitabu, ikiwa tumeisoma katika politicians, ikiwa tumeona ambao mapolitician waliokuwa wakubwa how they suffered, na wale ambao walikwenda mbele za haki walipelekwa bila wakati wao, ama ndio wakati ulikuwa umefika, lakini walipelekwa katika njia mbaya.
Mhm. Ndio.
Je, is this the way tunataka kwenda?
La.
Tumeona vijana wengi sana wamepotea, sio?
Sana.
Na tunaona mpaka sasa hivi bado watu wanapotea, na tunaona mpaka sasa hivi ni Baringo ama sijui ni wapi, unaona vile watu wanaumizana.
Sana.
Je, hii ni njia ambayo sisi tunataka kuelekea? Kwa hivyo kuna njia ambayo hawa watu wawili na huyu bwana vile alivyozungumza, unless somebody is inside a place where somebody can give a ear, amsikize kwa jamani, unajua bwana Ruto, hapa si pazuri, Ushaona, hebu tutoe hili tuweke hili, tutakwenda vizuri.
Mhm.
Lakini akiwa mbali na mwenzake na huyu mwenzake naye awe mbali na yeye, alafu wale watu wako katikati waingie katikati kwa sababu ya interest zao, nchi tutarudi kule kule tulikuwako.
Naam.
Na hayo ndio machache nilikuwa nataka kukumbusha ndugu zanguni.
Naam.
Kwanza tusome mahali ambapo tumetoka, ndio tutaelewa wapi tunakanyaga, kwa sababu mtu haanguki isipokuwa kwa pale macho imempelekea, sio?
Sana.
Kwa sababu pale macho inakupelekea kukanyaga, wewe umempaona ni mahali ambapo unaweza kuweka mguu wako vizuri, lakini huenda ukateleza kwa sababu ya haraka.
Ndio.
Kwa hivyo ukiwa na utulivu utatembea kama mzee Kobe vizuri na utafika mahali unapokwenda bila kukwama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tathmini hiyo kutoka kwake Bin Juma, ambapo anasema lazima tujue tulikotoka na tufahamu tunakokwenda, ndio tutaweza kufaulu na kuweza kufanikisha haya mambo. Kabla ya kusoma ujumbe mfupi, tupate mwenzetu naye kwenye simu ndio tuelekee kwenye ujumbe wetu mfupi. Iqra FM, hello.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fadhil, karibu.
Karibu. Nimeshukuru makabiliano yao
Aha.
si mbaya, hata sisi ni Waislamu. Halo,
Ndio Fadhil, tunakupata.
sisi ni Waislamu. Kama mtu amekubali tu mfanye nini toba, kusikilizana.
Ndio.
Nimeshukuru hata Ramadhani hii kwa sababu kukutana kwao.
Aha.
Ramadhani nyingine ile unasikia watu wanapigana kwa wanarusha mawe kwa misikiti, lakini saa hizi vile makubaliana, tumekaa na wenzetu vizuri sana.
Aha.
Waendelee hivi hivi tu. Asante.
Asante ndugu Fadhil. Fadhil anasema wamefurahishwa sana na makubaliano hayo kwa sababu ya utulivu wa nchi. Tuangalie katika ujumbe hapa kupitia nambari zetu za simu. Anasema Karama, huyu ni Karama Ibrahim kutoka Kibra. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ujanja wa Raila, anasema ujanja wa Raila hautaisha mpaka atakapojiuzulu siasa. Atamchezea yeyote atakayeshinda urais, hata asema hata mdandia kiongozi yeyote na kupewa cheo anachotaka. Ruto na uwerevu wake wote tayari ashawezwa na Raila. Angekuwa na angekuwa angeukiwa na amegeukiwa, hakuna chochote atakachomfanyia Raila. Ikiwa hata Moi Raila alimweza, ndiyo itakuwa Ruto. Yeyote atakayekuwa rais wa Kenya ajue hata asema atampokea Raila na kumpa cheo anachotaka. Ujanja wa Raila ninavyoona mimi ni kujifanya rafiki wa rais yeyote. Anasema rais yeyote ili achunguze yanayoendelea ndani ya serikali. Ruto atafanywa kama mpira sasa wa tennis. Karama Ibrahim anasema atafanywa kama mpira wa tennis si kitambo. Mwingine katika ujumbe hapa anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, hali zetu hapa mzuri kabisa studio. Anasema na familia zetu pia mzuri, na familia Iqra pia kwa ujumla tuko poa sana. Nawapongeza na kuwatakia kila la kheri. Ramadhan Mubarak wa saum makbul. Asante sana Ukhti Fatima kwa ujumbe huo na kututakia salamu hizo za kheri njema za Ramadhan. Mwingine hapa katika ujumbe anasema mwezi iko kona, you have Jamaa ametumiwa message hiyo na yeye akatutumia sisi huku. Mwezi uko kona Safaricom. Haya, mwingine hapa anasema katika ujumbe wake kupitia nambari zetu za simu, hakuna kitu hapo unangojea maishani ya kutengeneza chapati milioni 1, mashine ya kutengeneza chapati milioni 1 kwa siku. Haya, huyu anasema katika huo muungano hakuna chochote hapo, tunasubiri tu mashine ya chapati milioni 1 kwa siku. Mwingine anasema 2027 haiko mbali, ndio wataenda nyumbani pamoja ama watarudi kwa muungano inshallah, ndivyo anavyosema katika ujumbe hapa. Alafu anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema Ikra FA, anasema Iqra Aboud na Ramla, muungano wao hauna uzito wowote. Anasema hauna uzito wowote wala maana.
Anasema wala maana yoyote kwa Mkenya wa kawaida. Rashid Matopeni huyo. Asante sana Rashid Matopeni. Nasema Ramadhan Karim akramahullah. Alafu Abdalla Kasa anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kenya viongozi hawajali wa mwananchi, malengo ya handisheki ni kwa maslahi ya mtu mmoja bali si mwananchi. Ndivyo anavyosema Abdalla Kasa. Akiitika ujumbe mwingine anasema wa alaikum salam, anasema UDA sikutaki, anasema sikutaki kheri. Wivu ni kuona gere, kutangazwa nafasi za CEO na nafasi zingine katika SHA si ajabu, kwani rais aliwaita wezi kimbele, tulitarajia haya. Abdallah Kase kutoka Kitui. Asante sana Abdallah Kase kutoka Kitui. Anasema anasema waalaikum salam warahmatullahi. Kama regional commander alimpa go ahead, kwa nini ashikwe? Nadhani ilikuwa ni taarifa za yule jamaa aliyejenga kituo.
Naam.
Sasa askari wamemruka. Mwingine anasema waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Tumshukuru Allah kwa neema zake. Bin Juma amenena mambo mazuri. Kwanza, Ruto ndiye aliyeharibu nchi na watu wake, ameharibu huduma ya afya, elimu na mambo mengi nchini. Mbona hao marais wengi hawakubadilisha chochote? Ndivyo anavyouliza huyu mwenzetu, jina akaona aliweke kwenye mabano. Mwingine anasema waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Abud na Simbajike, Raila aliuliza nani na muungano na muunga mkono Ruto?
Naam.
Raila alionyesha wazi ni mbinafsi sina sana, baba amezeeka awache. Anasema baba amezeeka awache. Ujumbe wake ukakatikia hapo. Msikilizaji, ujumbe huo ndio unatutingia tamati ya Dau la Iqra, makala ya Jumatano hii ya leo. Naam, Simbajike wanasemaje?
Mi ni kuwaambia tu, wacha tufuatie mwelekeo wa Bin Juma, tuone kama kuna matunda tutaweza kuvuna.
Aha. Ndio.
Kwa sababu wamebakisha takriban miaka 2 peke yake. Kwa hiyo tuone kama kweli yeye kubadilisha ile njia,
Aha.
kama anavyosema ya kuwa akiwa pale ndani ataweza kutekeleza mengi zaidi, na kutoa ushauri zaidi wakati ambapo ako ndani kuliko wakati ambapo ako nje. Kwa hivyo tuwapatie tu miaka 2 tuone kama kweli yeye kuwa pale ndani ya serikali bila shaka itaweza kusaidia kubadilisha haya yote, misukosuko yote Wakenya wanapitia kwa sasa.
Ndio. Na hilo ndio la muhimu msikilizaji, kwa sababu hapo ndio amesisitiza zaidi Raila akisema kwamba ni bora uwe ndani, na hata kama ni kurekebisha mambo ambayo yanaenda shombo, utayarekebisha vizuri ukiwa pale ndani. Na ndio mpango mzima hii huo msikilizaji wa Dau la Iqra. Ama kufikia hapo, mtu mzima anasema wacha tusubiri wakati ndio utaweza kutujibu na kutupa majibu ya hakika kuhusiana na haya ambayo yanaendelea, hususan mambo ya muungano na mambo mengineyo. Wewe msikilizaji, cha msingi na cha sekondari usicheze mbali, kwani unga ni robo. Na kukumbusha tu, Women's Corner is around the corner. Kumbuka kuna mazuri babu kubwa yanakujia kupitia kwa kipindi cha Women's Corner, ambapo utaungana naye Princess Samira Galoro katika kipindi hicho. Brookside bado tuko nao. Jishindie leo hii tuzo hiyo ya Brookside, ambapo utashiriki mashindano ambayo yanaendelea katika kipindi hiki cha Women's Corner. Kwa hiyo usicheze mbali, usikibonyeze kidude, kwani mazuri hayo yatakupita iwepo utakuwa huko kando ya redio yako. Zaidi ya hapo, msikilizaji, tuzidi kumshukuru Mungu atuzidishie katika zile neema zake ndogo ndogo. Mimi mtu mzima Omar Aboud nakwambia bye bye for now.